Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumfahamu jini Kurusumu, jini tegemezi aliyebeba siri za mafanikio za matajiri wengi sana hapa duniani. Na jini Kurusumu ni jini anayetokea katika koo za jini Sultan, na ni jini wa 11 kiukubwa katika koo zake anazotokea katika koo za jini Sultan. Na jini Kurusumu anamiliki vikosi vya wanajeshi 7,777, na pia katika kila kikosi kina wafuasi 161. Sifa ya jini Kurusumu ni jini wa kike. Alikuwa ni mtumishi wa Mfalme Suleiman bin Daudi. Jini Kurusumu ni jini ambaye anatoa utajiri kwa yule mtu ambaye ni fukara, na ni jini ambaye anatoa madaraka kwa yule mtu anayehitaji madaraka, ambaye anagombea sekta fulani ya uongozi. Na jini Kurusumu ni jini la mvuto wa biashara kwa matajiri wakubwa sana. Ni jini anayetumika kwa ajili ya kinga katika zile biashara kubwa za matajiri, na anatumika kama ni mvuto katika biashara za matajiri. Na jini Kurusumu ni jini tegemezi na ni jini mwenye siri nzito za mafanikio za matajiri wa hapa duniani. Ukimiliki jini Kurusumu, sahau kitu kinachoitwa ufukara katika maisha yako, na usahau kitu kinachoitwa umaskini, na usahau kabisa kulala na njaa katika maisha yako. Ni jini ambaye ukimiliki atakuwa na kuletea taarifa za siri kutoka kwa maadui zako wanahitaji kukudhuru. Na ni jini ambaye yeye na wafuasi wake atakuwa anakupa msaada mkubwa sana. Kama we ni mkulima, basi atapambana sana kuhakikisha kwamba shamba lako linakuwa ni lenye usafi na lenye kutoa mazao mazuri. Na kama we ni kiongozi unagombea uongozi, unahitaji kuwa rais wa nchi au unahitaji kuwa mtu mkubwa sana katika sekta fulani, au unahitaji kupanda cheo, basi jini huyu ni vyema sana ukamtumia kwa ajili ya mafanikio yako. Na ni jini ambaye mcha Mungu, mwenye upendo na watu. Ukimiliki jini huyu hakuzuii wewe kunywa pombe, na pia hakuzuii wewe kufanya uzinzi, na wala hakupi masharti ya aina yoyote. Atakuacha tu akikutazama. Lakini jini Kurusumu ni jini mcha Mungu, na ni jini ambaye anaishi katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na utakatifu aliyokuwa nao pamoja na upole na huruma katika jamii. Kama we ni mtu ambaye ulikuwa unatenda vitendo vibaya na unamiliki jini huyu, basi utajikuta unabadilika wewe mwenyewe na kuwa mtu mwema katika jamii iliyokuzunguka. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukamiliki pesa nyingi sana kama pesa za Jini Maimun?
Na je, unahitaji kumiliki mafanikio, uwe mtu wa mafanikio, uwe tajiri kupitia jini Kurusumu, umiliki utajiri mkubwa sana, uondokane na maisha ya dhiki, uondokane na maisha ya ufukara. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukihitaji kumiliki au kumwita jini Kurusumu uweze kuingia naye mkataba katika maisha yako, uondokane na maisha ya ufukara na uondokane na maisha ya dhiki, uwe ni mtu mwenye uchumi mkubwa sana katika hii dunia, au uwe mtu mwenye kukubalika kupitia kile unachokifanya, au uwe mtu mwenye madaraka makubwa sana au uongozi katika sekta ambayo unaihitaji. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, itabidi ndani ya siku 15 ujitengeneze kinafsi. Usile vitu vinavyotokana na roho. Namaanisha usile nyama ya aina yoyote, iwe nyama ya mbuzi, iwe nyama ya ng'ombe, au nyama ya kondoo, au nyama ya samaki. Na vile vile usitumie maziwa na wala usitumie mayai. Kisha kama ni mtu ambaye ulikuwa hufanyi ibada, basi jitahidi ujinyenyekeze kwa muumba wako, uswali swala tano kama we ni Muislamu, na uishi katika sheria yenye kumpendeza Mola wetu mlezi, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil. Ujitengeneze uwe mtu mtakatifu kabla ya kuanza kukaa riadha ya kumwita jini Kurusumu ili aweze kukupa mali pamoja na utajiri. Ukishakuwa umekaa ndani ya siku 15, umeitengeneza nafsi yako, na usishiriki tendo la ndoa na mpenzi uliye naye, na uhakikishe pia usiishi kwa visasi na jamii iliyokuzunguka, hata katika watu waliokukosea, na vile vile uwatendee watu wema, uwatendee mazuri jamii iliyokuzunguka, na usilipe ubaya kwa ubaya kwa adui atakayekufanyia ubaya. Na kama mzazi wako yuko hai, jitahidi sana umfurahishe, umtendee matendo mazuri. Kama wazazi wako watakuwa wamefariki, unachotakiwa kukifanya katika ibada zako ambazo unazifanya, ujitahidi kuwaombea dua njema na kuwatakia msamaha kwa muumba wako, na uwafanyie dua na swadaka, na Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu ya kabri, na Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao. Kisha baada ya siku 15 utatafuta chumba maalum. Hicho chumba kisiwe na kitu cha aina yoyote ndani ya kile chumba. Namaanisha kusiwe na kitanda wala kochi, namaanisha kiwe empty, kiwe hakina kitu cha aina yoyote. Na chumba hicho kipake rangi nyeupe. Na baada ya hapo utatengeneza cycle. Utatengeneza cycle ya duara ambayo utatumia kwa ajili ya kumwita huyo kiumbe wako.
Na kisha katika ile cycle ya duara utaweka alama za star nyota ambazo zitakuwa ni 5, na uhakikishe hicho chumba kisiingie mwanga wa aina yoyote. Aidha unaweza ukatumia chemli ukiwa katika hicho chumba chenye kiza, au ukatumia aina hii ya mishumaa kwa ajili ya kuita kiumbe wako. Lakini hasa hasa ni vyema ukatumia mishumaa ya aina hii 3. Baada ya kufanikisha kuwa na chumba ambacho hakina kitu, hicho chumba hakikisha huwa unakifanyia usafi kupitia manukato mazuri. Yaani unapiga deki kupitia manukato mazuri, unachanganya na maji kisha unapigia deki ile nyumba yako. Na baada ya hapo utatafuta kitezo kwa ajili ya kufanyia maombi, na utatafuta ubani manemane, na utatafuta ubani uvumba, na utatafuta pia na ubani maka. Kisha utachanganya zile aina za ubani, utapata aina ya ubani wa aina hii moja. Kitu cha pili cha kuzingatia cha kufanya ili uweze kumwita na kumiliki jini Kuruthum, utatafuta vitu vya aina 5 tofauti. Namaanisha, kitu cha kwanza utahitajika kuwa na sahani nyeupe ya mfupa, na kitu cha pili utahitajika kuwa na kioo kidogo kile cha kujitazamia, na kitu cha tatu utahitajika uwe na mshumaa mweupe, na kitu cha nne utahitajika uwe na mshumaa mweusi, na kitu cha tano utahitajika uwe na mshumaa mwekundu. Kitu cha tatu utahitajika utafute karatasi nyeupe na kalamu nyeusi. Utaandika tarasimu hii au maneno haya kama ambavyo yalivyo kupitia mkono wako wa kushoto. Na ukishakuwa umemaliza kuandika tarasimu hii, basi hiyo tarasimu utakuwa unaitumia katika riadha yako, kuishika katika mkono wako wa kushoto, kuikumbatia pindi pale unapokuwa unavuta nyiradi zako kwa ajili ya kumwita jini Kuruthum, au utakuwa unatumia hiyo tarasimu hasa pale unapokuwa labda umeshikwa na haja ndogo au haja kubwa, unahitaji kuelekea chooni kwa ajili ya kwenda kutoa ile haja. Utaishika ile tarasimu yako katika mkono wa kushoto, utaelekea mpaka chooni. Ukishakuwa umemaliza haja zako, utarudi nayo tena mpaka katika chumba chako ambacho unafanyia riadha kwa ajili ya kumwita kiumbe wako. Tarasimu hii itakuwa ni kinga ya kukukinga na vitu vibaya katika riadha unayoifanya mpaka unapokuwa unaimaliza riadha yako, na itakukinga pia na uadui ambao utakuwa unaelekezwa katika maisha yako pindi unapokuwa unafanya riadha.
Utakapokuwa umekamilisha vitu vyako vyote vimekamilika, utachukua kile kioo chako utakiegemeza katika ukuta ambao upo karibu na saiko yako ambayo utakaa katikati kwa ajili ya kufanya riadha kumwita kiumbe. Baada ya hapo, utachukua ile sahani nyeupe ya mfupa utaiweka mbele karibia na katika kioo chako pale. Kisha utachukua pete yako ambayo ni original, pete ya Feruz, utaiweka pale katika ile sahani yako nyeupe. Na kama utakosa pete ya bluu ya Feruz, basi utaweka pete ya kijani ya emerald, utaiweka pia katika ile sahani nyeupe. Kisha utachukua mshumaa mweupe, utauwasha ule mshumaa na utauweka pale juu ya ile sahani yako nyeupe. Mshumaa mweupe utakusaidia kwa ajili ya kuitakasa nafsi yako na kuisafisha nafsi yako, na itamjuza kiumbe wako ya kuwa unamwita kwa njia ya amani, haumwiti kwa ajili ya shari. Na kisha utachukua mshumaa mweusi pia utauweka pale ndani ya sahani yako nyeupe, na mshumaa mweusi unawakilisha ulimwengu wa kiza, unawakilisha ya kwamba ukakuletee au ukakuitie kiumbe wako aliyopo katika kiza, kwa sababu jini huwa haonekani katika jicho la nyama, kama ulivyokuwa upepo hauonekani katika jicho la nyama. Kwa hiyo ule mshumaa mweusi unaenda kukuwakilishia kiroho katika ulimwengu wa kiza kwa ajili ya kukuitia kiumbe wako. Na baada ya hapo utauchukua mshumaa mwekundu, na ule mshumaa mwekundu utauchukua na kuweka katika sahani yako nyeupe, na utauwasha ule mshumaa mwekundu. Mshumaa mwekundu unawakilisha falme za kimajini, kwa sababu majini waliumbwa kwa moto. Na baada ya hapo utachukua marker pen nyekundu au utachukua dhafaran nyekundu, kwa sababu kusudio lako unahitaji kumwita jini wa kike, itabidi uandike katika kioo chako, utaandika Vamir. Na ukishakuwa umeandika Vamir, na kwa chini yake pale utaandika Al-Aman. Maana yake unamjuza kiumbe na kuita kwa amani, sikuiti kwa shari wala kwa ugomvi. Nahitaji amani na nahitaji msaada wako. Kabla ya kukaa riadha, hakikisha ya kwamba katika mkono wako wa kushoto utaichukua tarasimu yako ambayo ulikuwa umeiandaa, Utaikamatia kama ngumi hivi, utaikunja ndani yake. Riadha hii ya kumwita jini wa kike, jini Kurusumu, utaitumia ndani ya siku 9. Utaianza siku ya Alhamis. Riadha yako utaanza kwa nyakati za usiku, na riadha yako pia utaimaliza kwa nyakati za usiku. Na pia wakati umekaa ndani ya saiko yako, upo katika riadha, utafanya wito huu au utajo huu wa kumwita kiumbe wako jini Kurusumu kwa maneno haya, na utajo utausoma mara 100,000. Utajo wa kwanza utausoma hivi: Ahdul ya Kurusum bint Suleiman bin Daud wa yuthamin man arad min mulkun jini. Utasoma utajo huu wa kumwita mara 100,000. Utajo wa pili utausoma mara 100,000. Utasoma Surat Al-Safat kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Utaisoma mara 100,000. Na unapokuwa unasoma utajo huu, hakikisha ya kwamba zile ubani zako za aina tatu uwe unazichoma ndani ya kile kitezo. Yani kile kitezo kiwe kina moto wenye makaa, unakuwa unachoma zile ubani huku unavuta nyiradi hizi ambazo nimekuelekeza mara 100,000. Kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe wako atawasili katika siku ya 9. Atakapokuwa amewasili jini Kurusumu biidhnillah, jitahidi uwe mkweli, mweleze zile changamoto za maisha ambazo unapitia na vile ambavyo unahitaji akupe usaidizi. Kwa uwezo wa Allah, jini huyu ni mnyenyekevu sana, ni jini mpole na ni jini mwenye sauti nzuri, ni jini wa kike anayeamini kwamba yeye ni mzuri kuliko majini wote wa kike. Na jini huyu anapenda sana kushiriki tendo la ndoa. Ni jini ambaye anamcha Mwenyezi Mungu pia, ni jini ambaye anaswali swala tano. Kupitia utakatifu aliyokuwa nao, jini huyu atakubadilisha hata wewe pia. Kama ulikuwa sio mwema, basi utakuwa mwema. Na kisha utamwamuru jini Kurusumu aingie ndani ya pete yako. Namaanisha aingie ndani ya pete yako ya Feruz, au aingie ndani ya pete yako ya Emerald, ile pete ya kijani, au aingie ndani ya pete yako ya blue ya Feruz. Na kila baada ya mwaka utakuwa unamchinjia mbuzi mweupe kama swadaka, mbuzi mmoja. Na kama utapendelewa zaidi pia unaweza ukamchinjia hata mbuzi 10. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa, Jini Kurusumu ninampa kafara ya mbuzi kila baada ya mwaka. Nampatia kafara ya mbuzi mweupe. Yaani hii pete yangu nakuwa nimeiweka ndani ya sahani ya mfupa, kisha namchinja yule mbuzi kwa manuizo ya kafara. Ile damu inakuwa inamwagikia hii pete. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomchinja huyu mbuzi na damu inamwagikia ndani ya pete. Hii ni kafara ya jini wangu, Jini Kurusumu. Kama ulikuwa unahitaji utajiri, uondokane na maisha ya ufukara, unahitaji madaraka, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa hitaji lako. Na kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimaisha, za hapa na pale, unafanya biashara unakosa wateja katika biashara unayoifanya, unahitaji mvuto na unahitaji cheo kwa bosi uliye naye, unahitaji madaraka, unahitaji kuwa ni mtu wa mafanikio kama watu wengine waliofanikiwa. Jini huyu ni mzuri sana katika majini ambao niliwahi kuwafundisha, basi jini huyu anafaa sana. Na kama Mwenyezi Mungu atakujalia uzima na afya njema, basi inshallah unaweza ukakaa riadha na ukaita kiumbe huyu. Na kiumbe huyu unaweza ukamiliki akakufanyia mambo mengi sana ya mafanikio katika maisha yako. Je, unasumbuka na changamoto za maradhi mbalimbali? Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisi yangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara. Kama unahitaji kuwa na wateja wengi katika biashara unayoifanya, Daktari Mussa niko na dawa za mivuto. Na pia kama unahitaji dawa za kumweka mpenzi wako kiganjani, akupende, akusikilize, muishi maisha ya amani, msiishi maisha ya ugomvi. Daktari Mussa ofisini kwangu nina dawa za limbwata za kumfunga mpenzi uliye naye na akatekeleza kile unachokihitaji. Na pia kama unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, unasumbuka na maradhi ya kishetani, unasumbuka na vifungo vya kichawi, Daktari Mussa niko na dawa za kuvunja hayo maagano. Na pia kama unahitaji pete za bahati, pete original kabisa zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, unahitaji kuwa ni mtu wa mafanikio kupitia pete. Na kama pia unahitaji pete za majini, pete ambazo zimefanyiwa kafara za viumbe mbalimbali, insha Allah biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, usisite kunitafuta Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Na pia ni vizuri ukashare video hii kwa marafiki, kwa ndugu, Na wao pia waelimike ili tuweze kupambana na dimbwi la ufukara. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Doctor, Dr. Musa, Doctor.